Nichukue fursa hii kutamka ya kwamba sisi pale Wizara ya Madini tunaongozwa na falsafa madini ni maisha na utajiri. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi na wenzangu tumepata dhamana ya kuiongoza sekta ya madini. Kazi yetu kubwa ni kutafsiri rasilimali madini tulionayo ikabadilishe maisha ya Watanzania, maisha ya Watanzania yabadilike, uchumi wa nchi ukue na watu wetu waongeze vipato vyao. Hiyo ndo kazi kubwa ambayo tunayo katika Wizara ya Madini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka nikuhakikishie tunaandaa ramani, roadmap, ambayo itatuongoza kwenda kufikia Tanzania itakayonufaika na sekta hii ya madini. Watanzania kwa miaka mingi wamekuwa na kilio kikubwa kwamba sekta hii haijawanufaisha vile ambavyo inapaswa kuwanufaisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, mmetupa jukumu kuisimamia sekta hii. Kazi yangu kubwa ya kwanza ni kuona hii utajiri na kwenda kuitafsiri katika maisha ya Watanzania na sekta hiyo inanufaisha Watanzania waneemeke na wakue kupitia katika sekta hii. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo tutaifanya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tunaifanyaje kazi hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu? Cha kwanza nataka niwahakikishie ile kero kubwa mliokuwa nayo ya kukosa maeneo ya kuchimbia, Mheshimiwa Rais ameshanipa maelekezo, tutawagaia maeneo ya kuchimba, mmiliki leseni, mchimbe kwa uhuru. Pia tutaendelea kufuta leseni na maombi yote ambayo yakidhi sifa ili Watanzania wapate maeneo ya kuchimbia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunao watu wengi wana leseni za utafiti, wanamiliki maeneo makubwa, hawayafanyii kazi. Watanzania wanahangaika kila siku kutafuta maeneo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika hili sitakuwa na haya hata kidogo. Nitafuta leseni kila pale ambapo nitaletewa, nitaondoa maombi, tuwape nafasi Watanzania wachimbe na wanufaike na rasilimali ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, haikubaliki watu kuendelea kuhodhi maeneo makubwa. Wakati nafuta leseni 2648, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikutana na watu 6 wanamiliki eneo la ekari 4,300,000 sawa na mikoa 11 ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri Mkuu, watu hao nimewafutia leseni, nimezirudisha na nimeondoa maombi yao ili tuwagaie Watanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa tuna watu 54 wana maombi na leseni zenye eneo la ukubwa wa ekari milioni 13 sawa na mikoa ya Kilimanjaro 4. Nimefuta leseni, nimezirudisha tume na tutazigawa kwa wachimbaji wadogo na wachimbaji wakubwa walio serious. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuchochea huo utajiri wa Tanzania, Wizara ya Madini inakwenda kuja na mpango maalum wa kuwawezesha wakina mama na vijana kufanya shughuli za madini.